Kwa sasa Kajala yupo katika himaya ya Harmonize. Hata hivyo kuna mambo anapaswa kujiandaa kupambana nayo, kwani kuna uwezekano mkubwa yakamkuta. Je, ni yapi na kwa namna gani? Mosi, hakuna mahusiano ya Harmonize ambayo hayajawahi kutuhumiwa kwa usaliti na mwenzake au kukumbwa na madai ya usaliti. Hiyo imekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wolper aliwahi kudai kuwa Harmonize alianzisha mahusiano na Sarah wakati bado wapo pamoja. Alidai sababu ya kufanya hivyo ni kutokana alifuata fedha kwa Sarah, ila bado yeye ndiyo alikuwa anapendwa. Hata hivyo, alipokuwa na Sarah yaliibuka madai kuwa amempa ujauzito msanii wa Kenya Nicah the Queen, licha ya hilo kutokuwa na ukweli. Ila kilichokuja kuvunja ndoa yao ni usaliti. Ikumbukwe Sarah alitangaza kuachana na Harmonize baada ya kuisaliti ndoa yao na kwenda kuzaa nje. Harmonize alikiri kosa hilo mbele ya umma na kusema hawezi kuikana damu yake hata mara moja. Alipokuwa na Kajala huko nako mahusiano yao ya kufunikwa na tukio la aibu mara baada ya kuvunja video ya mtandaoni inayodaiwa ya Harmonize akimtongoza mtoto wa Kajala, Paula. Hivyo alikuwa anataka kumsaliti Kajala. Hili ndilo lililoachanisha awali. Pili, hadi sasa Kajala ndio mwanamke pekee wa Harmonize ambaye hajapelekwa nyumbani kwao Tandahimba, Mtwara, kwa ajili ya kumtambulisha kwa wazazi wake. Wolper, Sarah na Brianna wote walifanyiwa hivyo. Juni 2016 Harmonize alimpeleka Wolper kwa wazazi wake Mtwara, na hapo watu wengi wakaamini kuwa kinachofuata ni ndoa, kwani Wolper hata alisema alikuwa tayari kubadili dini, lakini wapi, wakaachana. Sarah alitambulishwa kwa wazazi wa Harmonize Machi 2019, wakaja kufunga ndoa Septemba 2019. Baada ya mwaka mmoja ndani ya ndoa wakaja kuachana Disemba 2020. Baada ya mwaka mmoja ndani ya ndoa wakaja kuachana Disemba 2020 kwa upande wake. Brianna yeye alipelekwa Mtwara Novemba 2021, lakini kufika Machi 2022 wakaachana. Kwa muktadha huo ni kwamba endapo Harmonize atampeleka Kajala nyumbani kwao Mtwara, bado kuna shughuli ipo. Bado ana kazi kubwa ya kufanya mbele yake kuhakikisha anaendelea kushikilia moyo wa Konde Boy. Tatu, Harmonize amekuwa na utaratibu kwamba kila mwanamke anaingia naye kwenye mahusiano na kudumu naye kwa muda fulani, ni lazima atoke kwenye video za nyimbo zake. Alifanya hivyo kwa Wolper na Sarah. Machi 16, 2017 Harmonize aliachia video ya wimbo wake Niambie ambayo aliifanya Afrika Kusini. Wolper ndiye aliyetokea kama video vixen akiwa na uzoefu katika eneo hilo, akifanya kazi na wasanii kama Mr Blue, Quick Rocka, Ben Pol na wengineo. Hata hivyo, siku kadhaa mbele Wolper alisema kuwa ameachana na Harmonize miezi mitatu iliyopita. Kabla hata video hiyo haijatoka, ila aliamua kufanya siri ili kulinda soko la muziki wao. Katika mapenzi yake na Sarah, Harmonize alihakikisha mrembo huyo anatokea kwenye video za nyimbo zake mbili kabla ya kuvunjika ndoa yao hapo Disemba 2020. Walianza na video ya wimbo Niteke iliyotoka Machi 26, 2019 ikifanyika visiwani Zanzibar. Huu ni wimbo unaopatikana kwenye extended playlist EP Afrobongo iliyotoka na nyimbo nne alizowashirikisha Yemi Alade, Mr Eazi na Burna Boy. Haikuishia hapo. Sarah alitokea tena kwenye nyimbo ya wimbo wa Harmonize My Boo Remix ambao alishirikiana na Q Chief. Hii ilitoka Julai 23, 2019 ikiwa ni miongoni mwa nyimbo tatu zinazopatikana kwenye EP ya Q Chief The Return of Chilla. Kwa mtiririko huo ni wazi kuwa Kajala lazima kuna siku ataonekana kwenye video ya Harmonize na pengine hasa video ya wimbo wake mpya Deka ambao Kajala mwenyewe anaupenda. Ikumbukwe kuna wasanii wengine Bongo ambao wamewahi kufanya kitu kama hicho. Miongoni mwao ni Diamond Platnumz, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto, Jux, Vanessa Mdee na Naika, Ben Pol, Ebitoke na Anerlisa na Rayvanny, Fahima na Paula.